Nataka niongee kwa hii sura mbaya anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nataka nikwambie, nasikia unajipanga kukuja airport saa 2. Mimi nitakuwa hapo na goons. Nasikia kuna wakora wako ambao umeleta, unasema hao wakora wako ati tukikushika.
Wewe hujui Gachagua.
Mimi naitwa Engineer Kevin. Umejua mimi nikiongeanga mimi ni mfuasi wa serikali na mimi ndio mtu ambayo naelekeza watu ambayo wanajua maisha mahali wanaenda. So mimi nikianza hivi nataka niongee vitu ngapi? Tatu. Na hiyo ndio kitu ambayo inaguza Kenya hii leo. Nataka niongee mambo ya PG ya leo ya ODM na UDA. Nataka niongee tena mambo ya kwa nini kuna wabunge wetu, ukiweka Mheshimiwa Babu Owino, ukiweka Sifuna, tena ukiweka Hamisi, hiyo grupu yote hawakwenda kwa PG ya ODM na UDA. Unanielewa? Ya tatu, nataka niongee kwa hii sura mbaya anaitwa Rigathi Gachagua.
Yawa.
So nianze na ya tatu because yeye ndiye ako kadogo zaidi kuliko vitu zote. Rigathi Gachagua, mimi nataka nikwambie, nasikia unajipanga kukuja airport saa 2. Mimi nitakuwa hapo na goons. Nasikia kuna wakora wako ambao umeleta, unasema hao wakora wako ati tukikushika watakuja kuharibu chani ya mpira ya Kenya.
Wewe hujui Gachagua.
Tutakuja kujua hao wakora uko nayo nguvu yao imefika wapi. Mimi nimejipanga na goons zangu.
Yaani unangoja Gachagua na kutoka Kayole.
William Samoei Ruto nimejipanga. Hii vita tuachie. Huyu mtu amejaribu kuingia Kenya na madharau. Tunataka kuambia watu
Kayole jamani.
hiyo barabara unasema unataka kuenda hapa, sijui unataka kuenda sijui mara wapi hapa town kwa kiwanja kufanya maandamano nini yako rally Kamkunji.
Kamkunji.
Tunakungoja hiyo Kamkunji. Kamkunji ni no go zone.
Kamkunji ni ya baba.
Pale tutaona tu hewa tu, hakuna binadamu itakuwa pale. Hakuna rally itakuwa hiyo siku, hakuna mtu ambaye ataenda kulaki ati Gachagua. Gachagua laki kama nani? Ule mtu ni mtu kwa lakiwa. Hii Kenya mtu ambaye analakiwa ni Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Yawa.
Hao wajinga wote hawezi lakiwa. Kama mimi ndo silakiwi hapo tuweni nani?
Nani engineer?
Mimi nataka nikwambie hii Kenya kama kuna wagonjwa ambao wanataka kifo, wakuja tu compensate vile Ruto anataka compensate. Enda ulaki nani? Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Tutakungoja hapo. Rigathi Gachagua ni mtu mabusa, akiingia Kenya tu pap ni jela.
Yawa.
Ni jela na hakuna mchezo. Mimi naongea kama engineer mfuasi wa William Samoei Ruto na iko na information yote, tumejipanga. Round ni Reke Squad. Ati unakuja una threaten sisi hapa, mtu mwingine toa ule mjinga aliiba pesa UDA amejenga nyumba kwao. Malala. Stupid. Atakuja kusema ati mara si ati tukishika Gachagua atutakuja kusema
Pia podium. Toka na Wajaluo.
ati utaharibu mpira Kenya. Unaharibu mpira Kenya kama nani? Hii mpira ni yako. Nataka nikwambie tumejipanga vilivyo. Hiyo si kesho peke yake. Tutadili na wewe. Jaribu kuja Kenya ndio ujue hii Kenya kuna wenyewe. Wewe ulitusi William Samoei Ruto kama uko ng'ambo, ukasema vizuri sana ati William Samoei Ruto aliongea na mkubwa wa Al-Shabaab. Ukuja hapo tuambie.
Yawa.
Tunakungoja Kenya, ndege yake inapata pap hapo.
Tunakamata.
Hata inafaa iungue.
Afinyo Makende.
Pap tunakushika ndani. Hiyo malala yako ndani.
Tunamfinya
Hiyo ujinga yako wote na wajinga wako wote ndani.
ndani.
Songa songa ndani. Mjukuu ndani.
Oria.
Odesa yako sawa. So nikiendelea na mada ingine, nataka niseme hivi.
Huyo amesimama hapo kando yako pia yeye.
Nataka niseme mambo ya PG ya leo. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wameongea leo. Na mimi nataka nikwambie kama engineer, leo niko na furaha. Kama president wangu ambayo nampenda zaidi William Samoei Ruto. Maombi yangu wamesikia na baba Raila Amolo Odinga wameungana na tumejaribu sasa tumeanza kupanga mambo ya ODM na UDA vile tutapiga kampeni yetu 2027 na tutapata deputy president kama sisi kama ODM tujipange nayo. Hii Mungu ni nani bwana? Mungu halali.
Ai kabisa.
Mungu halali. Mimi nataka niwaambie hapo ndio Kenya mahali Kenya nasongea. Wale wabunge wetu ambao hawajaenda PG ya serikali na Raila Amolo Odinga, hao wote wote nyumbani.
Yawa.
Kwanza babu.
Mimi nataka niwaambie.
Usiguze jina ya babu.
Mimi nataka nikwambie.
Kwani babu ni
Mimi ni mwanasiasa nakuza mtu yote.
Yes.
Mimi nataka niseme.
Yeah.
Hao viongozi ambao wanasai wanajipanga ati wanasema ati wataka kuenda kwa PG ya William Samoei Ruto na walichaguliwa na ODM. Mmoja yao ni Sifuna.
pili babu.
Mbili ni Babu Owino.
Yes.
Ya tatu Hamisi. Hiyo grupu yote nataka niwaambie lazima muombe msamaha.
Yes.
Sasa
Lazima muombe msamaha.
Raila Amolo Odinga ndio party leader wa ODM. Wewe ni nani unapinga?
Yes, mwambie.
Yawa.
Kama mimi engineer nimeingia kwa UDA na serikali yake, kwani mimi ni mjinga? Wewe ndio mjinga zaidi. Lazima uombe msamaha ndio tutakupigia kura Nairobi hii. Kama kuna ushago. Hakuna mchezo hapa. This time around hakuna mchezo. Hakuna kura ambayo itaibwa.
Na tubembelezi.
Hatakuna kura itaibwa. Na hakuna mtu ambaye atakuja kupoteza message ya kura. Lazima tuhesabu kura 1 2 3. Useme umeshinda ama uende nyumbani. So mimi mtu ambaye namlilia hapo zaidi ni rafiki yangu. Mtu ambaye amesoma sasa juzi amekuwa lawyer, ni Mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino kuja kwa barabara mzuri. Wache kudanganya wewe. Wewe ndio uko na future. Watu wote Sifuna ni mtu ambaye hata hana bibi.
Yawa.
Sifuna hana maisha, kazi yake ni pombe.
Bibi yake. Huyu pia na bibi.
Alidivorce bibi, hata hana bibi.
Yawa.
Si ndio?
Wewe ni mtu ambaye uko na future. Unataka gavana, umesoma, wewe ni lawyer, uko na votes mingi Nairobi.
Na ni president material.
Kuja kwa serikali. Tunakupenda. Wewe kuja kwa serikali. Mimi ninakulilia. Wachana na wakora ambao unaungana nao.
Anatembea na mabachela.
Wacha kutembea na watu ambao hawana bibi, bachelor walevi. Watu ambao kuvuta bangi, hawana maisha, wezi.
Kwani Sifuna ni
Kuja kwa serikali hapa, Raila akuja kusaidie. Na tunataka usome gavana Nairobi. So wache kukua nje ya serikali. Ni uchungu sana bwana. So mimi naongea na uchungu because mtu yangu anahangaika nje na mimi niko ndani. Mtu yangu anahangaika nje, Babu Owino, na mimi niko ndani.
Cheki bwana wale.
Ya mwisho,
Siasa ni ngumu.
mimi nimeona
Engineer.
saa hii kuna wakora wengine William Samoei Ruto mtakane waende pale aongee na mambo ya na, nini? Aende aongee na inaitwa aje?
State House.
Ha?
Aongee na State House.
Ha?
Ruto anafaa kwenda Amerika kwa address.
Yeah. Aende aongee America kwa ile assembly ya US. Aende aongee pale adiscuss vitu za Kenya, lakini wakora wengine walienda huko akachafua jina ya William Samoei Ruto, akaanza kusema ati William Samoei Ruto hapa Kenya ati na kidnap watu.
Nani alisema?
Gachagua?
Gachagua.
Si mtu ako na meno mbaya hii Gachagua.
Haujaiona akikaa babuni. Gachagua ni daktari.
So tumeanza kuambia ati William Samoei Ruto mara kwako sijui mara uko na nini. Nataka nikwambie William Samoei Ruto, mimi kama engineer mimi nilisema mimi sina haja na watu wa USA.
Wakwenda.
USA wakitaka waende. Mimi hiyo General Assembly ya US wachana nayo.
Hamia China.
Wacha kubembeleza hao watu. Wewe shikana na Russia,
Na China?
Eh, mko
shikana na China na shikana na hao watu wa India hawa.
Yes. Yes.
Engineer,
Indians.
North Korea.
umemaliza dakika 8.
So hiyo ndio watu ambao watakuja kuongoza Kenya. Tuachane na hiyo kora ya USA. USA ni wale ambao wamepoteza Kenya. Juzi uliona walienda pale wanaanza kuomba Russia wasaidiwe hao. Hawana hata vitu vya kusaidiwa. Sisi kama Kenya ndio USA ina depend kwetu. Si hao tuna depend kwa USA. So waache kubeba sisi ufala. William Ruto, wachana hiyo mambo. Hao watu wameshaharibu jina yetu, tuachane nao tuingie kwa China. China ni nchi ambayo imedevelop, ni superpower. Na Russia. So mimi nakuomba kama rais, tuachane nao watu kabisa. Sisi kama wa Kenya tutakusimama na wewe mpaka 2032. Hata hii kura tunakuja 2027 utashinda bila USA. Thank you very much.